Bima Pub, urahisi wa maisha.
Jeshi la Polisi Kikosi cha Kuzuia Wizi wa Mifugo nchini kikishirikiana pamoja na maafisa kutoka Wizara ya Uvuvi na Mifugo, tukiwa katika doria ya pamoja wilaya ya Longido mkoa wa Arusha maeneo ya Buguruni C, tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili waliokuwa na mifugo 303 wakisafirisha kwenda nje ya nchi bila kuwa na vibali vya kufanya hivyo. Tunatoa wito kwa wafugaji wote na wafanya biashara wa mazao ya mifugo, wanapotaka kusafirisha mifugo au mazao ya mifugo wahakikishe wanapata vibali kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi ya kufanya hivyo. Vinginevyo tutaendelea kuwakamata na kuwafikisha katika vyombo vya sheria kwa wale wote ambao hawatafanya hivyo. Vile vile kikosi cha kuzuia wizi wa mifugo tunatoa wito kwa wafugaji wote, kipindi hiki ambacho kuna mvua zinaendelea kunyesha nchi nzima, basi wahakikishe yale maeneo ya malisho mengine wanahifadhi kwa ajili ya kuja kuyatumia kwa mifugo yao wakati wa kiangazi, ili kuepusha migogoro inajitokeza mara kwa mara wakati wa kiangazi ambako kunakuwa na malisho haba.
Changamoto kubwa tunayokumbana nayo katika mnada huu ni baadhi ya wafanyabiashara wasiokuwa waaminifu kutokufikisha mifugo yao hapa na kuishusha eneo kabla ya kufika kwenye mnada huu. Wafanyabiashara hao wamekuwa wakitorosha mifugo hususan nyakati za usiku. Wamekuwa wakitorosha mifugo kwa kuiswaga kupitia maporini na kuvuka kwenda nje ya nchi. Hivyo natoa wito kwa wafanyabiashara wote wasiokuwa waaminifu kwamba doria hii tuliyoianza kwa ushirikiano na jeshi la polisi itakuwa endelevu.
Napenda kuambia wafanyabiashara wenzangu wawe makini na usafirishaji wa mifugo zao wanapokwenda kufanya biashara nje na ndani. Tusipite njia ya CHO, tuwe makini, tuje hapa sehemu wanapolipia tuwalipie, tuchukue ushuru wetu tuondoke kwa usalama zaidi. Kutokana na uje ukipitisha ng'ombe nje utakutwa na serikali. Siku hizi kuna doria nyingi wanapita huko porini, ukikutwa maili yako inapotea, utapata hasara.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.